Yes, my name Dr. Sharon Isaac Kamau. Asanteni sana kwa watu wa Mungu na kwa dunia nzima ambayo mnatuangalia kwa njia ya mitandao. Mimi naitwa Dr. Sharon Kamau. Nataka leo nigusie kitu kimoja kuhusiana na siasa za nchi zetu ama nchi yetu Tanzania. Nchi yetu ni nchi mzuri sana na ni nchi ya baraka mno. Nimekuwa nikiona nabii nyingi zikitolewa na wahubiri. Si makosa kutoa because mdomo ni ya mtu, kinywa ni ya mtu kutoa. Na inawezekana Mungu ameongea naye ama Mungu hajasema naye. Hilo hatuwezi kuingilia, lakini mimi nimekuja kusema namna hii. Ninajua ya kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi kesho kutwa. Tunaelekea kwenye uchaguzi. Mimi sina chama sana yeyote. Lakini naweza nikasema namna hii. Ningeomba sana watumishi wa Mungu muiombee taifa kuliko kwanza kushambulia wanasiasa, kushambulia rais wa nchi, kumsema yuko moja mbili tatu, kumtukana, kumkejeli, kusema lolote lile. Tuingie kumwombea rais wa nchi, tuingie kuiombea taifa, tuingie kuiombea uchaguzi, tuingie kuiombea viongozi ambao wanapambana kuingia kwenye nafasi zote ambao wale wameteuliwa, ili Mungu awasaidie kuweza kupata hizo nafasi. Lakini la pili, mimi naweza nikasema ya kwamba mpeni Rais Samia kipindi hii afanye kazi ya Mungu ambao Mungu amemtuma. Iwe ni Mungu, iwe ni chama, iwe ni wananchi, lakini ninaweza nikasema mpeni afanye kazi. Tuache huzuba, tuache udini, tuache maneno, tuache siasa mingi. Ninajua watu wengi wako na uchungu walizonazo, hiyo hatujajua ni nani aliweka, hii ni serikali ama ni wao wamejiweka wenyewe, lakini mimi nashauri kitu kimoja, mpeni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuongoza nchi. Tumuombee, tumbebe kwa maombi, na wananchi ni washauri ya kwamba mwende mkapige kura, tupige kura, tupige kura, tuache sarakasi, tuache kasumba mingi, twendeni tukapige kura. Wacha kasumba, wacha sauti nyingi unazosikia, because nchi ni yako tu na rais wa nchi ni wako tu. Kwa hiyo Rais Samia.